Jina anaitwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa jimbo la Ukerewe. Ni kweli mwaka 2021 mwezi wa tatu, baada ya msiba wa Dr. John Pombe Magufuli, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani na leo ana miaka miwili tokea ameingia madarakani. Na kwa miaka miwili hii ya mama, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini hasa ni mshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka miwili amefanya mambo mengi makubwa yako ya kitaifa, lakini hata katika maeneo ya kawaida kwenye maeneo yetu. Kwenye jimbo letu la Ukerewe kwa mfano, mimi kama mwakilishi wa wananchi wa Ukerewe, kuna mambo mengi makubwa yamefanyika kwa kipindi cha miaka miwili hii kwenye sekta karibu zote za huduma za kijamii. Kwa mfano kwenye eneo la maji, kwa miaka hii miwili tokea alipoingia madarakani, Ukerewe tuna vijiji 76. Katika vijiji 76 tulikuwa na vijiji kama 18 vilivyokuwa na maji ya bomba. Lakini mpaka hivi tunavyoongea tuna vijiji karibu 32 vina maji ya bomba, lakini kwa miradi mingi inayoendelea ambayo mama kwa miaka miwili ametuletea pesa zaidi ya bilioni 5, leo tunatarajia vijiji vingine karibu 31 vitapata maji ya bomba. Kwa hiyo utaona katika vijiji 76 tutabakiza vijiji chini ya 20 ambavyo havitakuwa na maji ya bomba. Lakini kwenye eneo la afya Ukerewe tumepata pesa nyingi sana. Kwenye eneo la vituo vya afya kwa mfano, tulikuwa na vituo vya afya vitatu. Mama katupa bilioni 1 na karibu na milioni 500. Tuna vituo viwili vya afya vinajengwa, lakini tunatarajia kuanza kituo kingine cha pili, kituo cha Kakukuru, kituo cha Mrutilima, kituo cha afya cha Irugwa, lakini pamoja na kituo kingine cha Igala. Kwa hiyo ni pesa nyingi, lakini hata kwenye zahanati tulikuwa na zahanati 29 wakati mama anaingia madarakani. Leo tunavyoongea tuna zahanati karibu 40 ambazo zitaanza kutoa huduma za afya kwa wananchi. Lakini kwa jiografia yetu ya Ukerewe kidogo ni ngumu hasa kusafirisha wagonjwa. Mama kwa miaka hii miwili ametupatia pesa bilioni 3 kwa ajili ya kujenga hospitali ya mkoa pale Ukerewe, ili Ukerewe iwe kama self-contained area hivi. Na tayari ujenzi wa hospitali hiyo umekwisha anza pamoja na changamoto kadhaa, lakini tumeweza kuzitatua na sasa tunatarajia Mungu akibariki tutakuwa na hospitali ya mkoa kwenye eneo letu lile la Ukerewe. Lakini kwa miaka hii miwili Ukerewe hatukuwa na barabara za lami zilizo chini ya wakala wa barabara vijijini TARURA. Mama kutoka bajeti ya shilingi milioni 600 karibu na 70 tulikuwa tunapata, akatuongezea pesa za barabara mpaka bilioni 2 karibu na milioni 600. Na sasa Ukerewe tumejenga kilomita 2 za lami kwa barabara zilizo chini ya TARURA na tunaendelea kujenga barabara nyingine kilomita 1. Haya ni mambo ambayo mama kayafanya. Lakini kwenye usafiri wa majini ambao ni muhimu sana kwenye eneo letu la Ukerewe, mama katupatia pesa na sasa feri ambayo itasafirisha wananchi kutoka Kisorya kuja Rugezi inatengenezwa kwa karibu shilingi bilioni 4. Lakini iko feri nyingine ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kusafirisha watu kutoka kisiwa kidogo cha Bwiro kuja Bukondo kwenye kisiwa kikubwa cha Ukara, ambayo ni pesa ambayo vile vile mama katupatia. Kwa hiyo kwa miaka miwili hii tayari tunaboresha usafirishaji wa wananchi kwenye eneo la visiwa vidogo. Lakini kwenye eneo la elimu kwa miaka hii miwili mama ametupatia pesa karibu bilioni 5, ambayo kwenye eneo la sekondari mwaka juzi ametupatia pesa zaidi ya bilioni 3. Tumejenga madarasa 155 ya sekondari. Lakini mwaka jana ametupatia pesa bilioni 1 na milioni 500, tena tunajenga madarasa karibu 70. Kwa hiyo tokea ameingia madarakani hatujapata mkwamo wa watoto wanaochaguliwa kuingia kidato cha kwanza kushindwa kuripoti kwa sababu ya ukosefu wa madarasa. Lakini si hivyo tu, hata kwenye maeneo mengine, kwenye eneo la nishati ya umeme tulikuwa na vijiji karibu 100, tulikuwa na vitongoji karibu 260 ambavyo vilikuwa havijapata umeme. Leo tunavyoongea katika miaka miwili ni vitongoji karibu 130 na kitu pekee ndivyo bado havijapata nishati ya umeme. Kwa hiyo ni mambo makubwa mama kayafanya katika miaka hii miwili. Nitumie nafasi hii kumpongeza, lakini niombe Watanzania na hasa wananchi wa Ukerewe waendelee kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu anafanya mambo makubwa, na hasa kwenye jimbo letu la Ukerewe ametendea mambo makubwa mengi. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono, tuna kila sababu ya kumtia moyo ili aendelee kututumikia na kuwatumikia Watanzania wote kwa ajili ya kutufikisha kwenye hatua ya maendeleo ambayo tunayatarajia. Kwenye eneo la elimu mama kafanya mambo makubwa. Kama nilivyosema, Hasa kwenye suala la kuondoa ada kwa watoto wanaoingia kidato cha tano na cha sita. Tayari ina maana sasa vijana wetu kuanzia kidato cha kwanza mpaka kuanzia chekechea, kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita hawalipi ada. Imechochea na kuhamasisha wazazi lakini na wananchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba watoto wanaingia madarasani. Lakini hamasa hiyo, ni kweli kumekuwa na changamoto ya wazazi kutotilia mkazo suala la elimu. Lakini jitihada hizi za ujenzi wa madarasa, lakini na pesa ya elimu bure na miundombinu mingine kuboreshwa imetia hamasa. Lakini na sisi viongozi, mimi kama mbunge nimekuwa najitahidi kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shule, jambo ambalo limeongeza hamasa. Na kwenye visiwa vidogo ambavyo kumekuwa na shida ya usafiri, kama nilivyosema, tulikuwa na shida ya watoto wanaotoka kisiwa kidogo cha Bwiro kuja kisiwa kikubwa, lakini mama tayari ameanza mchakato kutengenezea feri pale, imesaidia kuongeza hamasa. Lakini kwenye visiwa vingine tulichokifanya ni kujenga shule za msingi kwenye maeneo yale yale, jambo ambalo limepunguza kidogo namba ya watoto waliokuwa wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya matatizo ya kijiografia. Kwa hiyo kwa hali ilivyo sasa, hamasa ni kubwa, pamoja na changamoto kadhaa hasa kwenye sekta ya uvuvi, lakini hamasa ni kubwa na wazazi wanajitahidi kupeleka watoto shule na wengi wa watoto wanahudhuria masomo yao kama ambavyo tulitarajia.